Oh, tulia kwanza, oh, tulia kwanza. Oh, vipi Sudi? Oh, tulia. Tulia kwanza, hospitali huyu ana allergy sasa hapa nahisi ishampanda allergy mwanangu. Hapa mambo yasharibika. Oh, nyanyuka. Oh, nyanyuka.
Oya, allergy wapi?
Oh, huyu ana allergy mwanangu, sijui.
Karibu.
Asante, asante. Naomba kitunguu hapo.
Ah, kitunguu eh.
Naomba tembele fungu moja.
Tembele, tembele.
Naomba nyanya mbili. Naomba karoti na limao.
Nyanya mbili na limao eh.
Nipimie mafuta bei gani?
Mafuta tunapima kwanza 200 hapa.
Naomba dagaa fungu moja.
Dagaa. Dagaa 500 wa mafuta. Dagaa wa mafuta.
Kiungo cha
Kwani kuongezea na kapilipili hapa.
Shukuru sana. Nyanya.
Asante sana.
Maji. Bora shoga yangu nimekuona.
Karibu shoga yangu.
Mambo safi.
Za muda. Poa, mambo ndo kama unavyoyaona shoga yangu.
Naona ushachukua mazagazaga ufanye maajabu mchana mwenzangu.
Ndio hivyo dada, maisha yenyewe haya. Kula lazima, kuoga hiari. Ndio hivyo dada, ingawa tumechelewa mchana huu.
Sijachelewa shoga, mwenyewe ndo nimekuja kuchukua sasa hivi.
Shoga umepotea. Hatuonani. Haya, kwenye kikundi chenyewe hatukai.
Nipo ndoa tu hizi tuna.
Hapa tayari.
Tena. Nini tena? Mbona sielewi? Karibu.
Haya, na mimi ndo nilikuwa nimekuja kuchukua hapa, ujue mchana sasa hivi.
Leo ununue.
Chukua shoga yangu.
Tumekuchoka huu mtaa. Yaani huu mtaa ni wewe na sisi, wewe na sisi. Sijui unataka tupeleke sijui magenge yetu wapi sijui yani.
Oya, yaani leo umezingua mwanangu. Unajua ile ilikuwa hela? Yaani unajua ile ilikuwa hela mwanangu? Yule jamaa kama nilivyokuambia mwanzo kabla nakufuata. Yule jamaa nimemtoa mbali na anataka chumba. Sasa anakuja na kuchukua na kupeleka, unazingua. Alafu kingine yule jamaa ni mshamba. Yaani yule kama udalali ni 50,000, yule ungempiga hata 80, yani tulikuwa tunapata hela nzuri.
Beni nisikilize Beni. Beni nisikilize. Yaani Beni wewe hujui tu. Yaani hujui yani mimi pale.
Nini bana?
Yaani pale mwanangu mimi nilikuwa naenda kutokea kisanga kingine pale. Yaani pale nilikuwa nakufa yani kabisa. Yaani wewe hujui tu.
Umeona? Kita kutokea kiko kinatokea nini? Yaani umezingua, yaani makumai ndio sema hujui tu basi tu mwanangu.
Okay, sikilize mwanangu.
Yaani ngua sio mwanangu.
Unamwona sikiza yule jamaa yule bro yule pale. Sasa yule bro ndo mume wako, yaani ndo mume wa yule demu ambao nilikutana naye kwenye fumanizi.
Naona umejisaulisha. Kwako nimekopa mara hiyo moja na hela yako nilikurudishia. Na maduka yote ambayo unasema sio duka hili nikienda sio nikikopa sio si nini, yote nishawalipa. Hakuna mtu ambaye ananidai huu mtaa kwanza. Mmezidi mtaa kila siku mmenikalia mikooni.
Wewe unalipa, tatizo ulipi dadangu.
Wewe deni nilokukopa si nilikulipa? Hayo ambayo nimekopa huko mengine ambayo hayakuhusu wewe yanakuhusu.
Ulilipa yani
Kama sio wewe mwenyewe ndo mmoja wao ambea wengine na wewe mwenyewe ndo mbea mmoja wao. Kwanza hata sinunui.
asingekuwa balozi usingenilipa.
Nilikuwa na hiyo na hata sitaki kununua tena.
Yaani asingekuwa balozi usingenilipa.
Usinisumbue kama ganga unalo peke yako.
Sihitaji, sihitaji, sihitaji.
Kwenda wewe, kwenda. Kigenge cha ndege
Wenzio wanatoa hela hizi, wenzio wanatoa hela hizi.
kigenge cha kuendekea kibao sitaki
Wenzio wanatoa hela hizi. Alafu unakuja na rafiki anayenunua. No.
wewe bwana.
Alafu hata ile begi aliyokuwa nalo pale ni begi langu ambalo niliacha kule. Sasa mwanangu nadhani ningebaki pale ingekuwa nini?
Oya, acha utani basi. Afu ile begi niliona, afu nilikuwa nafananisha. Oya. Yule jamaa ndio yule kweli kwa umefumaniwa?
Oh, ndo huyo huyo. Yaani pale alikuwa anaona kabisa lo. Yaani alikuwa anaona leo mwanangu umenichoma yani. Huyo mtu wapi wewe yule?
Yule jamaa mwanangu. Yule jamaa ana akili sana. Yule jamaa atakuwa alikutarget. Maana haiwezekani kaja moja kwa moja kwangu. Na najua kabisa wewe ni mshikaji wangu mimi, afu aje moja kwa moja kwangu. Ila mwanangu bila kutumia ile akili.
Oh, mimi nilikuwa nakufa pale unajua. Yaani nilikuwa naona mwanangu leo umenichoma, umenichoma kabisa. Na bila tukile. Mimi nilikuwa nakufa.
Oh, sasa nini bana ile akili?
Sasa mwanangu kwenye kufa utaacha kuwa na akili mbili.
Sema mwanangu, hela haikuwa riziki. Ah, sema bwana wangu, wewe una akili sana.
Sababu
Yaani mimi kwa mimi basi hata ningefanya nini?
hivyo mwanangu.
Na mkitaka mfungue magenge ya ukoo mnaweka mabango hapo juu.
Achana naye.
So mnaweka tu nani magenge yenu vijana venyewe viwili mashauzi kibao.
Achana naye bwana, hebu achana naye.
Kutufilisi tu hapa. Na kama mitaji tuliokota sisi.
Alafu mbona kikundi hatujakaa muda sana?
Unajua hapa katikati mwenyekiti yule alikuwa anasema kuna mwanachama si mpya anataka kujiunga, kwa hiyo kuna vimambo mambo kidogo vikaingiliana, kwa hiyo ndo hatujakutana tena hadi leo.
Sawa, haina shida, ila mimi katika kikundi nina jambo langu ikijayo, jambo langu kubwa dada.
Jambo gani tena?
Dada naolewa, maana katika kundi mimi ndio niloga gundu. Sina mume, sina mtoto. Maisha gani? Naolewa shoga yangu wiki ijayo.
Hilo jambo la heri shoga yangu, hongera.
Na Raheli, nashukuru Mungu.
Usiseme sema sifa kwa watu, kuna watu wana vijicho, unashangaa tu babu harusi atokei. Kwa hiyo shoga yangu, kimya kimya hapa, usitangaze tangaze sana kwa watu.
Lazima kundi langu niwaambie.
Ndoa jambo la furaha shoga yangu, angalau na wewe sasa hivi umeonekana.
Dada, acha nifurahie kuolewa, kuolewa la.
Hilo jambo ni kama langu nitakavyolivalia bwewe shoga. Yaani kama najiona hiyo siku.
Usijali, hapa umefika.
Tarumbeta naleta mwenyewe, yani kwenye mambo ya tarumbeta sio nini, sio Kigoma, sio nini, yote naleta mimi shoga yangu.
Na vijolo utawachagulia wewe dada mkuu.
Yaani na kitambaa lazima nikate. Pambe tu shoga yangu.
Mapema sana. Ndio hivyo.
Vipi bro?
Kama safi vipi?
Kama kawaida. Safi.
Niambie.
Yaani wewe una kazi tu ya kuhamahama vyumba, imradi tu kimbia madeni ya watu. Una shida gani? Wewe si ndo Karimu?
Ndio mimi nini kwani maana nina haraka kidogo hapo na kuna sehemu na wahi hapo.
Alafu nyinyi watu wenye haraka nyinyi ndo mna shida, ni wasumbufu mno kwenye huu mtaa.
Sikuelewi unamaanisha nini labda?
Hujanielewa? Yaani wewe tangia uhamie katika huu mtaa, una kazi tu ya kukimbia kimbia vyumba. Umelipa hela taka mwezi huu? Mwezi mmoja tu. Unadaiwa karibu miezi 6. Mdaiwa sugu kabisa wewe.
Sasa kumbe ni hilo swala mtaani hapa ndugu yangu nzi wengi. Si unaongea tu taratibu.
Nzi nini? Sasa hivi nipo serious na hela za halmashauri. Sitaki masiara kabisa.
Kwani unadai shilingi ngapi sasa?
22,000 nadaiwa.
Sasa hapa mimi na 20,000 hapa 2,000 utanidai.
Alafu hii ndo dawa yenu. Hiyo operation ni kijiwe kwa kijiwe.
Ndoto za masiku ndugu yangu, nilikumisi wewe.
Asante sana. Vipi mama nyumbani mzima?
Mama ni mzima. Ndoto. Huyu mwanamke anajua kupika.
Ah, sawa. Vipi mama watoto, shida nini? Mbona kama uko sawa?
Kweli najuta hata kwa nini nimempokea huyu mgeni hapa nyumbani. Huwezi amini.
Chakula cha kifurushi cha siku nzima. Kala peja ikamaliza.
Sasa amekulaje chakula chote hicho? Afu mimi kutwa nzima sijala kabisa hapa.
Ndani kuna maji tu unaweza ukanywa ukalala.
Chakula cha watu watatu kala mtu mmoja.
Ndio.
Kwani nyie watu wa mjini mna nini? Yaani ka chakula ka mtoto mdogo mnasema ni chakula cha watu watatu. Nyie vipi? Sasa msinichanganye na mausingizi yangu huko, acha mimi nikalale. Ah, we ukalale wapi? Kile kitanda ni cha kwangu mimi na mke wangu. Wewe ukalale chini na mkome kuja mjini bila taarifa. Nani alale chini? Ye mnadhani mimi ni miogo mnilaze chini? Sasa labda kama amjui. Mimi siwezi kulala chini. Yaani chini mtalala wewe na ili mwanamke lako ambalo hatulijui nyumbani. Siwezi chini mtalala wewe na huyu. Mmekunywa nini?
Hey, hili vipi?
Nilikwambia. Leo mimi nilikwambia bora hata tungemwacha tu pale. Ungeenda kuzunguka zunguka kule mtaani.
Ndo ndugu yako na tunafanyaje? Ndugu yako.
Ila wewe ndio umeyataka. Yaani wewe ndio umeyataka, bila wewe mimi ningemwacha tu huko stendi. Wewe ndio umelazimisha umesema nimchukue nimlete hapa.
Hivi Sudi, hivi kwamba ni ndugu yako wewe?
Ah.
Eh?
Ni ndugu yangu ndio, lakini ana matatizo. Yaani akija hapa ni kero. Unadhani mama mwenye nyumba akikutana naye hapa itakuwaje?
Ndugu yako mvumilie, ndo madhaifu yake.
Ah, mimi simvumilie. Mimi sasa mimi nataka kula hapa, mimi nafanyaje?
Na ndugu yangu Sudi, iba, pambana popote.
Ah.
Nauli ipatikane, huyu arudi kwao. La sivyo mimi humu ndani nitamfukuza.
Oya, mimi sielewi. Oya, kula.
Mume wangu, naomba unisamehe. Nimejifunza dhambi niliyoifanya, hata mimi sikupanga kuifanya. Mume wangu, nisamehe sana. Sipendi hivi tunavyoishi humu ndani, siwezi kurudia tena, nisamehe. Basi kama huwezi kunisamehe, naomba uchukue hii zawadi niliyokuletea mume wangu. Naomba upokee tu hii zawadi ili iweze kulainisha moyo wako.
Karibu mume wangu. Mbona useme hata unapoenda na kuona tu na mabegi mara unapanga nguo, sijui unasema tu umepata kazi, useme unaenda wapi? Eh? Jamani, nakuuliza kwani unisikie ninavyoongea au?
Subira mke wangu. Sikia nikwambia, nimepata kazi huko Morogoro mji kasoro bahari. Kuna mradi wa serikali huko, kwa hiyo naamini utapata pesa nyingi tu za kuendesha maisha yetu na yataendelea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa mwezi unaona mdogo. Chumba chote hiki kilivyokuwa kikubwa nikae peke yangu kweli?
Hapana, uchukue muda, ni mwezi mmoja tu na nitajitahidi sana niweze kuwasiliana na wewe.
Na unitendei haki bwana.
Usijali, ni mwezi mmoja tu mke wangu narudi. Kwa hiyo usijali. Usijali, nitarudi. Ni mwezi mmoja tu, hata asichukue muda mrefu sana. Bila kazi sasa unafikiri tutaishije humu ndani? Lazima hela kwanza. Sawa?
Haya.
Nitajitahidi tuwasiliane nini.
Aisha, mke wangu, kwanza kabisa nakuomba uwe na amani katika moyo wako. Binafsi sikuwa nimedhamiria kabisa kukusamehe kwa makosa haya ambayo ulinifanyia, lakini kutokana na ulivyoonyesha nia, umeumia moyoni na umeomba radhi, mimi kama mwanadamu na kama mmeo ambaye nakupenda kutoka moyoni, nimekusamehe kwa sababu nimemisi maisha ya furaha katika nyumba yetu hii.
Ukiwa na furaha mimi nafurahi. Kuona kuomba kuanzia leo usijali kabisa. Tuko sawa mimi na wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, nakupenda pia.
Mke wangu, asante kwa kanzu nzuri. Na mimi nikivaa.
Yaani nimenunua special kabisa.
Asante sana. Na kofia kabisa hii.
Haya.
Tena nitavaa kesho siku ya Ijumaa. Nikienda msikitini.
Kapendeza, wanawake watakutamani.
Ah, hapana. Mimi nakupenda wewe peke yako.
Kweli. Asante mume wangu.
Haya, asante.
Napokea tena huyo. Halo. Mambo. Yaani leo nina furaha. Yule asojua kuhudumia mke wake mpaka asaidiwe kaondoka. Si naweza nikakuona hapa hapa kwangu mwezi mzima hayupo, hata usiogope. Aya, uje basi na vitafunwa. Ngoja hapa niinuke nipike chai hapa, tunywe hata chai kidogo. Aya, sawa. Tajua mwenyewe. Mwezi mwezi unaondoka na mwacha mke wako mwezi.
Odi? Wenyewe.
Karibu.
Oza baba, mpaka sasa hivi unalala, umejisahau ni?
Mwana Karimu.
Kaka vipi?
Kama kawaida.
Harakati.
Fresh.
Shabani vipi? Mbona hujajiandaa? Yaani mimi nishakuja nimejiandaa, najua nikifika hupo tayari tunaondoka. Vipi?
Karimu.
Kuna nini kwani? Mbona yani unanichanganya ni sikuelewi yani.
Karibu sana je, usiogope, kaa tu hapo kitandani. Kuja hapa kwanza. Kaa tu hata usijali. Taratibu hapa inabidi kwanza tukaoge kwanza. Mwezi mzima hayupo yule bwana. Na sio kwamba yupo karibu. Morogoro alikwenda sijui kazi ya ujenzi, atajua mwenyewe na kazi zake. Sasa chumba chote hichi kikubwa kweli nikae peke yangu na wewe upo, sio kweli.
Mimi naamini tutafurahia siku ya leo pamoja.
Sana. Mwezi mzima jamani.
Yaani akibidi akae hata miezi miwili. Nimemchoka. Na matembele yake kila siku hapa. Basi ngoja kwanza nikuwekee maji hapa tukaoge kwanza. Tunywe chai.
Kuna kuoga tena.
Yaani unavyozidi kukaa kimya, yani moyo wangu unanipasuka. Niambie tatizo ni nini Shabani?
Karimu, safari haipo tena.
Haipo kwa nini kaka, wakati mimi nishajiandaa najua tunaondoka.
Karimu rafiki yangu, nimepokea taarifa jana kwa njia ya SMS kuwa vibarua vyetu havipo tena, na kama unavyojua hizi kazi zetu za kutafuta pesa, kuna muda usipokuwa na pesa pia huwezi kuzipata. Kwa hiyo ndio hivyo,
Kwa unamaanisha wamepoa watu wengine sio?
inawezekana ndio jibu sahihi.
Poa kaka, tutaonana.
Haina noma.
Subira.
Oh, oh, ah, Kisanga, ah, Kisanga, ah, Kisanga. Kijumbe kawa chizi siku ya vikoba, mbona ni kisanga? Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Ah, watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Polisi wanagonga. Yule kazidisha wezi kisa mapenzi jama. Bebe anataka hela kusuka na msela Chosha, nataka kuhama jama.